Baadhi ya Waislamu kushiriki ima kwa zawadi, kwa kupeana zawadi au pongezi, ikawa watu wanapongezana. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amma at-tahni'atu, ama kupongezana, bisha'air al-kufri al-mukhtassati bihi, kupongezana kupitia sha'air, nembo na zile alama za ukafiri ambayo ni hasa kwao. Alama hizo zimekaa kwa sababu ya kuashiria jambo lao makufar. Faharamun bilittifaqi, jambo hilo ni haramu kwa makubaliano ya maulama wa Kiislamu. Mithlu an yuhanniahum bi'ayadihim wa sawmihim, mfano kuwapongeza wao kwa sikukuu zao na funga zao wanazofunga, ukatoa pongezi kwao. Fayaqulu eidun mubarakun alayk, mtu akawa anasema iwe ni sikukuu yenye baraka kwako wewe, Happy Christmas, sijui na maneno mfano kama hayo. Hakuna happy wala hakuna baraka katika hilo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaasiwa, bali watu wanaitakidi itikadi mbaya, kama vile mtu umemsifu kwa kusujudia msalaba, mpaka akaendelea na maneno yake akasema, au tahna bihadha al-Eid, au kumwambia pata pongezi wewe kwa sikukuu hii na mfano wake. Fahadha insalima qailuhu min al-kufri, lifahamu hilo, akisalimika yule msemaji wake na ukafiri, yule anayesema ikiwa kutumbukia kwenye ukafiri, fahuwa min almuharramat, basi amejiingiza katika mambo ya haramu. Hilo alilolifanya ni katika mambo ya haramu. Wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lisalib, na hilo lipo katika daraja kama vile amempongeza kwa kusujudia msalaba. Umuona amesujudia msalaba ukampa pongezi, pongezi iliyoje kwako wewe kwa kusujudia msalaba, kama vile ulivyomwambia masala hizo Idi, basi kama vile umempongeza kusujudia msalaba. Bali dhalika a'dhamu ithman 'inda Allah, bali hilo ni baya zaidi kimadhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi yake makubwa zaidi. Wa ashaddu makhtan, na machukivu yake ni makubwa zaidi, min at-tahni'ati bi shurbil khamri, kuliko kumpongeza kwa kunywa pombe. Mtu uliyempongeza amekunywa pombe, wa qatli nafsi, au ameua, wartikabi alfarji alharam, na kuzini, basi hilo la kumpongeza kwenye Eid, kwa sababu mambo ya kiibada yale, kuliko haya ambayo ni mambo ya maasia. Lile jambo ni baya zaidi. Angalia wanawachuoni mpaka wanafika pahala kusema ikiwa mtu amesalimika na kufuru. Kwa hiyo ala watu wa maofisini, ndugu zetu Waislamu, usije ukasema mbona yangu aliniletea. Wewe una muongozo, upo na yeye mpaka umwambie muongozo wake, labda kwake anaambiwa akupe, utafanyaje? Lakini wewe je, umeambiwaje na Uislamu wako? Umeambiwaje na Qur'an? Na Qur'an wewe unaisoma na unaiamini na unamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.